Zaidi ya madereva bodaboda 400 wanaofanya shughuli zao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha wamepatiwa viwanja vya ujenzi wa nyumba katika eneo la kata ya Mwito wa wilaya ya Monduli kulikopimwa viwanja 500, lengo likiwa ni kuwasaidia kuwa na makazi bora. Mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda ndiye mratibu wa zoezi hilo, ambapo amesema lengo ni kusaidia kundi hilo lenye kipato cha chini ambalo lina watu wengi ambao ni vijana.
Sisi wajibu wa serikali ni kuwaonyesheni fursa, kuwakutanisheni na watu ambao wana fursa. Mkishajadili, mkishaafikiana, mnaingia mkataba wa kisheria ili baadaye benki isijitoe wala real estate isifanye nini, isijitoe. Kazi ya serikali ni kulinda maslahi ya wananchi. Kwa hiyo ni lazima tuone mikataba yenu ni mikataba mizuri, ni mikataba isiyoumiza. Na niliuliza hapa pia bei ya kiwanja ni shilingi ngapi na modality ya ulipaji ni shilingi ngapi. Na mimi nikaona kwamba bei hiyo bodaboda yote anaweza akaimudu, kwa sababu kwanza unalipa kwa installment, lakini kwa zaidi ya miaka mingapi? Mitatu.
Tayari madereva bodaboda kutoka jiji la Arusha zaidi ya 160 wamefika eneo la mradi na kugaiwa viwanja.
Vijana wengi hususan madereva bodaboda tulikosaga watu wa yani serikali ilikosa namna ya kuweza kuwasaidia, lakini kwa mradi huu sasa tunaona madereva bodaboda tumethaminika, na ukijaribu kuangalia kiwango cha pesa ambacho kimeidhinishwa ni kiwango kizuri.
Kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3. Hii fursa ni nzuri. Kikubwa ni shukuru mkuu wa wilaya na uongozi wake, waliona kwamba ni namna gani ambao wanaweza kuwasaidia madereva bodaboda, kwa sababu kama ni kutafuta kiasi cha pesa milioni 2 au milioni 3 kwenda kulipia kiwanja, waliona madereva bodaboda hatutaweza. Tunamshukuru kwa fursa hii, na mimi niwaombe madereva bodaboda wenzangu, hii ni fursa mkuu wa wilaya ameona, tujitahidi tulipe na kwa uaminifu, ili tuweze kumtia moyo na watu wengine watakapoona kwamba madereva bodaboda wamepata viwanja na tumefanikiwa, tutafanikiwa, tutaanza kujenga. Ina maana hii itatusaidia na watu wengine pia.
Mkakati huu wa serikali wa kuliwezesha kundi hilo kuweza kumiliki maeneo na kujenga nyumba kwa ajili ya makazi na biashara umefanikiwa kwa ushirikiano wa wadau wa maendeleo ikiwemo benki na wauzaji wa viwanja.
Na hapa tuna viwanja 632 na hivi viwanja vina matumizi mbalimbali. Utaratibu wa upimaji wa hivi viwanja, tunaanza na town plan ambayo tunatengeneza kutoka halmashauri, inapitishwa na Wizara ya Ardhi. Baada ya kupata hizo taratibu zote hizo, ndio tunakuja kwenye upimaji. Ukiangalia hapa viwanja hivi vina vipimo tofauti, kuna square mita 450 au 20 kwa 25 ambayo ni square mita 500. Tuna viwanja vikubwa tofauti tofauti, lakini bado tuna zile huduma za kijamii zote zipo. Kwa mfano kama tuna maeneo ya shule hapa, tuna maeneo ya kanisa, tuna maeneo ya hospitali, tuna maeneo ya kuweka hizi supermarket, masoko ya kisasa hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku tunatamani kila mtu apate kiwanja hapa bila kujali uwezo wa mtu, ni mtu wa hali ya juu, mtu wa chini, mtu wa kati. Tunatamani kila mtu aweze kumiliki kiwanja kilichopimwa, na pia itasaidia kuondoa hata migogoro ya ardhi pia, kwa sababu hapa hakuna mtu atakuja hapa alalamike kwamba kiwanja changu kimepunguzwa, barabara imezuiliwa.
Kwa majina ninaitwa Hamad Said, ni meneja mahusiano wa benki ya Amana tawi la Arusha. Yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, wito wa kwamba kazi iendelee. Na benki yetu imeunga mkono moja kwa moja wito huo, na tunataka tumwezeshe kila Mtanzania ambaye ataweza kukiri vigezo aweze kumiliki na kupata kiwanja katika eneo hili.